Nilipata mapumziko ya kama wiki mbili hivi, nikawa nchi za nje.
Yes, mtazamaji wa Kisiwa Online TV. Bado tupo katika viwanja vya Kigamboni ambapo na sherehe kubwa kabisa ambayo ilikuwa inafanyika na Durban Camp juu ya ushindi wao ambao walikuwa wameupata katika ligi ya Sense na Sensa Cup. Hapa nipo na kocha mkuu wa Durban FC. E bwana, mambo vipi?
Poa.
E bwana, naona sherehe imefana sana na watu wengi sana wamekusanyika kuja kusapoti sherehe yenu ambayo imefanyika katika viwanja hivi vya Kigamboni kutokana na ligi ya Sensa Cup, na nyinyi ndio mlichukua ushindi wa kwanza kabisa kombe la ng'ombe kama sikosei ilikuwa. Unajisikiaje kuona watu wamekusanyika kuitika mwitiko mkubwa kabisa wa Durban Camp?
Kwa kweli kwa siku ya leo najisikia furaha sana kutokana jambo tulilitengeneza, lengo letu ni tuonyeshe utofauti kwanza wa soka la Kigamboni, kwamba sisi tuwe mfano wa wengine, umeelewa? Na nadhani tumefanikiwa kwa kiasi fulani, tumefanikiwa ambacho kile tulichokipanga tumekifanya, na wewe mwenyewe ndo kama unavyoona mashabiki wameitikia kwa wingi, na kile ambacho tumekifanya chote ni uwezo wetu si wenyewe, na tulipanga plani yetu kwa kama hivi ambavyo ilivyotokea siku ya leo. Kwa kweli najisikia furaha sana. Mi kwanza niseme kwamba Durban lengo letu ni kufika mbali. Nilipata mapumziko ya kama wiki mbili hivi, nikawa nchi za nje kwa ajili ya mapumziko, ila nilipigiwa simu na uongozi kwa kuna barua katika ofisi ya kocha, ila nikatoa ruhusa ya kufunguliwa, nikaulizia mbele, nikaambiwa kwamba kweli mashindano yapo, ila kuna mashindano mengine ambayo yanatarajiwa kuanza ya ligi ya daraja la 4. Umeelewa? Kwa hiyo kwa alivyopanga uongozi wenyewe kwamba mpaka ligi hiyo tuipishe, ligi hiyo ishe, ndipo mashindano yetu yaanze hapa. Lakini sisi kama Durban, sisi muda wote tupo kama wanajeshi, yani kwamba sisi tupo tayari na tunajipanga na tushapanga mipangilio yetu yote ya ligi hiyo ambayo inakuja, kwa sababu tunajua ladha ya ushindi jinsi ilivyokuwa na tushaionja na tunaona. Kwa sababu kwanza nikuambie kitu kimoja ndugu mtangazaji, mimi historia yangu imekuwa mbaya sana katika ligi ya pale. Na timu za nyuma takriban timu kama 4 hivi ambazo nilikuwa nazo. Ilikuwa kila nikifika uwanja ule naishia nusu tu. Nusu au fainali nafungwa basi. Kwa hiyo hata Odyssey walivyokuja katika mchezo wa fainali walikuja na historia ile ile. Ila nikavunja ile historia, na nachoahidi sasa hivi mashabiki na wapenzi wa Durban kwamba kila mashindano yataanzisha katika Kigamboni hii, Durban imejipanga na itatwaa kombe hilo kuja kuleta hapa na sherehe yetu tutaifanya hapa hapa.
Tatizo sasa kwa mtazamo wako unavyodhani tatizo lilikuwa ni nini? Kwa sababu kadri ulikuwa ukicheza unafikia nusu, lakini hatimaye nadhani kuna kitu umekigundua mpaka ikafika hatua sasa Durban imechukua nafasi.
Shida ilikuwa unajua mpira wetu wa Kigamboni kuna kuzidiana tu kamati, ila si mpira. Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa tunatoka vizuri nyuma tunapotoka, kutokana na jinsi kila mashindano jinsi yanavyokwenda, basi na ugumu unazidi kuwepo. Kwa hiyo kwenye hatua fainali nguvu yetu inakuwa ndogo, wenzetu wanakuwa nguvu kubwa. Kwa hiyo hilo tumelisoma na tumeshalifanyia kazi, na imani kwa jinsi mashabiki, viongozi pamoja na wapenzi wa Durban, jinsi swala hili walivyolitengeneza, hamna atakayechukua kombe katika uwanja ule dhidi ya Durban, labda ife timu hii.
Tutegemee nini sasa katika ligi inayokuja, wachezaji wa Durban kwamba wataongezeka au watakuwa ni wale ambao tulikuwa tumezoea kuwaona?
Toka tumemaliza mashindano haya timu yetu imekuwa na changamoto na imekuwa na wapenzi wengi. Kuna baadhi ya wachezaji mbalimbali wakiwa nje ya Kigamboni, umeelewa? Wameshakuwa kwamba wanataka ofa hapa wenyewe, wanakuja wenyewe hapa kutoka Bondeni Pwani, Kulungeni pamoja na sehemu zingine zingine mbalimbali, wanakuja wenyewe kutaka ofa katika timu ya Durban. Ilikuwa na mapungufu ya upande wa midfield, nikaenda kusafiri, nikaenda Dendege, nikamchukua Blata, nikatengeneza nafasi ile ikawa tayari, kwa sababu kutokana na sajili tunasajili kutokana na timu jinsi mapungufu yanapokuwepo. Kwa hiyo tunaangalia katika watu ambao wanaokuja na timu yetu na mapungufu gani, ila na imani kwamba wachezaji wetu wengi watakuwa wale wale, kama kuongezea ni wachache tu, kwa sababu timu bado iko bora.
Okay, kocha, tushukuru kwanza kwa timu yako.
Asante sana.
Pia tukupongeze kwa kufanikisha sherehe yako na ushindi ambao ulikuwa umeupata Durban Camp. Naamini kwamba tupo pamoja kusapoti michezo na nadhani kwamba safari inaendelea.
Asanteni sana, na sisi tunawashukuru kwa ujio wenu, Na tunawashukuru kwa mapenzi yenu kwa sababu mmeonyesha mapenzi makubwa sana na Durban. Sisi hatuna cha kuwalipa ila tuseme tu shukrani, tunawapenda na tutakuwa pamoja kwa kila hatua ambayo tunaokwenda ya michezo hapa Mafia.
Okay, nashukuru sana.